You can imagine that day when they gather before the white throne judgment, there will be, you say, kings standing together with the widows and who and the young university students, whatever.
Unaweza
All people. He says impartially.
Anasema anahukumu watu bila mapendeleo. Unaweza wazia ile siku ambapo watu watasimama, iwe ni wafalme, wajane, watasimama mbele ya kiti cheupe cha hukumu.
Standing next to billionaires, say, hey, this guy is here.
Ukisimama karibu na bilionea unasema, ai, ala, mtu huyu yuko hapa.
And there will be many Pentecostal pastors also there in hell.
Halafu kutakuwa na wachungaji wengi wa Kipentekote pia pale jehanamu.
The ones that failed to put back the original gospel.
Wale ambao walikosa kurejesha ile injili ya kale ya jadi.
There will be many Baptist pastors, evangelical pastors, the ones that refuse to correct it and put back the original.
Kutakuwa na wachungaji wengi wa kiinjilisti na wa kibaptiste, wale ambao walikosa kurekebisha na kurejesha injili ya umilele ya jadi ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
There will be many Christians there.
Patakuwa na Wakristo wengi pale.
The ones that saw the cloud of God visit me on this side, but they said, no, our pastor has a way of bringing up these things. That one has visited that ministry, and the hours we are waiting for hours.
Wale ambao walimuona,
We do, and this is Yahweh, my Lord.
wale ambao walimuona wingu wa utukufu wa Yahweh akiwatembelea manabii wake, alafu wakasusia kuja.
Come into the tent, above the tent, the way I prophesied a year and a half before. And you ignored.
Akija juu ya hema, jinsi ambavyo nilitoa unabii wake mwaka moja unusu kabla, alafu ati unasusia na kupuuzilia na kusema ya kwamba kuna vile mchungaji wetu anatuletea mambo haya. Hiyo ni ya hiyo huduma, lakini sisi kuna vile tunaambiwanga. Na unajua
You cannot ignore the Lord.
hauwezi kumpuuzilia Bwana.
And then stand at the door, Lord, Lord, please open for me.
Alafu usimame mlangoni ati na kusema Bwana, Bwana, tafadhali niufungulie.